Ni Flora Atieno. Taarifa kamili. Watu 66 wamethibitishwa kufa katika mafuriko ambayo yameathiri takriban kaunti 10 nchini kwa wiki moja, ambapo Wakenya 33 wamefariki jijini Nairobi, 18 wakikata roho maeneo ya mashariki. Hivi punde zaidi watu wanne wameaga dunia kutokana na mvua kubwa iliyonyesha Nairobi usiku wa Jumamosi, maeneo ya Dagoretti, Wilson na Kabete yakiathirika zaidi. Laban Shaban anatufungulia taarifa zetu za NTV Wikendi jioni hii.
Familia hii ndiyo ya hivi punde zaidi kuhisi makali ya mafuriko yaliyoponda jiji la Nairobi. Kevin Simiyu Barasa mwenye umri wa miaka 27 ni seremala aliyekutwa amesombwa na maji eneo la Gikomba akielekea nyumbani kwake Kamukunji.
The government should take a step towards aiding people, because when something like this one happens to the families, most of the time we do not feel well.
Simiyu ni mmoja wa watu wanne waliokufa maji usiku wa Jumamosi katika maeneo ya Mathare, Kibra, Kamukunji na Embakasi. Miili yao ikapelekwa makafani ya Nairobi. Kufikia sasa idara ya polisi inaripoti watu 66 wameangamia kwenye mafuriko kote nchini, 33 wakifariki jijini Nairobi, wengine ukanda wa bonde la Ufa, Mashariki, Nyanza, Pwani na ukanda wa Kati. Idara ya utabiri wa hali ya hewa inaripoti mvua ya Jumamosi, japo haikufikia viwango vya mvua ya juma lililopita, ililenga maeneo mahususi yakiwemo Dagoretti, Wilson, JKIA, Thika, Ngong na Kabete. Wiki moja baada ya mafuriko kuharibu eneo la Grogan Nairobi, taswira hiyo hiyo imeshuhudiwa, wanabiashara wakijaribu kuokoa mali yao, magari yakifagiliwa na biashara nyingi zikameza maji.
Guys had just finished pumping water, I think yesterday. Now they've gone back to zero again, pumping water.
Maeneo mengine ya jiji pia yalivamiwa na maji haya yaliyoharibu barabara sehemu mbalimbali za jiji kuu. Hivi ni vifusi, ishara kwamba mvua kubwa iligonga jiji la Nairobi kutoka eneo la Serena, na katika barabara hii ya Kenyatta Avenue ishara inaonekana kwamba kuna pia msongamano wa magari sababu ya mawe na uchafu ambao umefagiliwa hapa katika eneo la Kenyatta Avenue.
Yaani umebeba customer lakini anakuambia usichunga usiweke kwa maji. Sasa mvua imetuharibia kazi, ni kung'ang'ana tu na hii maisha ya rais.
Na unajua watu wa Nairobi wanaogopa mvua sana tangu ilifanya ile maafa ya last week. So mtu akiona mvua anatokea kwa nyumba haraka.
Katika eneo la Kilimani, athari ya mvua ni wazi, maji yakiangusha kuta na kuharibu magari pamoja na kujaa ndani ya makazi baada ya mifumo ya maji taka kushindwa kuhimili mvua kubwa.
Which we've reported to KeNHA, to the government to work on it, but as we speak, nothing has been done.
When you enter, you are safe haven and you are told that you cannot enter. But I just dared to drive in. I said I was just trying to imagine what else could have happened other than maybe the building coming down. But as I was driving down, I saw the building was intact.
Waathiriwa wa mafuriko sasa wanaomba serikali kuingilia kati kwa fidia na mipango ya mazishi, mbali na kuimarisha mifumo ya kuzuia majanga. Ahadi zaidi zinazidi kutolewa ili kumaliza matatizo haya, lakini mili zaidi inaendelea kuingizwa kwenye majokofu. Laban.